Tunaendelea kupokea shuhuda nyingi sana za kidonge chetu. Yaani kidonge sasa hivi kinajiuza chenyewe, hatuna hata kazi tena ya kukiongelea sana, kimeshaka kwenye mstari kama ambavyo Miracle Chai iko ndani ya mstari, haina mbambamba, haihitaji kelele nyingi. Lakini hivi karibuni tunafungua ile kliniki yetu nzuri kabisa ya DDF Herbal Clinic itakokuwa kule Isamilo nyuma ya Mbijiwe, na tunafungua tarehe 29 na tarehe 30 kutakuwa pale tunahudumia watu wenye vidonda vya tumbo, tutawapatia dawa bure. Lakini chunusi, kama una ngozi yako ina chunusi, siku hiyo ufike pale ili tukupe dawa bure kabisa. Tupigie simu ili tuweze kukuweka wa mwanzo mwanzo kwenye maandalizi yale ya kupokea wale watakokuwa pale ili wewe uweze kuwa wa kwanza. Tuna product nzuri sana ya mwani. Mwani tumekuwa tukisoma unafanya nini, hata wewe mwenyewe kama una simu yako Google hapo mwani unafanya nini. Mwani unafanya kazi kweli kweli. Mwani umenisaidia kuwatibu wazee watano ambao tumewapatia chupa kama hii ya mwani free bure. Wametumia. Mmoja alikuwa hawezi kutembea kabisa, mwingine alikuwa amefanyiwa operation ya tezi dume lakini miguu ilikuwa imevimba, amepona kupitia mwani. Lakini mwingine alikuwa hawezi kula vizuri, ngozi yake ilikuwa imechoka, anatembea kwa kushikiliwa huku na huku, mwani umemponyesha. Kabla tujaanza kuandaa mwani sisi wenyewe kwa hapa Mwanza, kwa sababu tunasafirisha ukiwa haujaandaliwa, tunakuja kuandaa wenyewe. Tunaandaa mwani wa gel, lakini pia tunaandaa mwani wa unga kwa ajili ya wale watu ambao wako mbali. Kama uko Mwanza unapata mwani ambao ni wa gel kwetu. Tulileta mwani kutoka Zanzibar. My dear, ulikuwa ni wa unga. Tukasema tulete ule, tutawahudumia nao watu ambao wanapitia kwetu, tutawapa wa gel kwa kutoka kwenye huo wa unga, lakini pia tutawapa mwani wa unga kupitia huo mwani ambao tulikuwa tunanunua kutoka Zanzibar kwa bei ya jumla. Tumepata hasara ya ule mwani wote tulioagiza kutoka Zanzibar. Maandalizi yalikuwa ni mabaya, mwani una chumvi ya kutosha. Ule mwani haujaoshwa inavyotakiwa, maandalizi yake hayakuwa mazuri, kwa hiyo huwezi kuula, ni mchachu na unapita unakukwangua. Mwani wetu tunaandaa vizuri, hauna chumvi, unaenda sehemu yoyote, na ukitumia mwani pamoja na dawa zetu, kuna dawa inaitwa Blackstone tunayo, inatoka nchini India. Ile dawa ukitumia pamoja na mwani ndani ya mwezi mmoja unapungua kilo 5 mpaka kilo 12 kama unafanya mazoezi aidha ya kutembea au sit-ups kwa ajili ya kupunguza nyama za mafuta, zile mafuta ya tumbo, unapungua kwa haraka sana. Kwa sababu ile Blackstone inakupunguza kwa haja ndogo, hauendi haja kubwa mara kwa mara kama ambazo dawa nyingi zilivyo. Mwani unabani mafuta. Hebu tupigie, tunakuhudumia popote ulipo. Tuna mwani wa gel, tuna mwani wa unga. Fanya utupigie fast, namba yangu ni 0654777778. Tupigie my dear. Ya mtazamaji wangu, wacha tuzungumze na mama ambaye amepitia changamoto nyingi kupitia kijana wake aliyekuwa anakunywa pombe.
Halo.
Hello.
Ongea naye.
Hello.
Eh.
Hello, shikamoo.
Marahaba, mmeamkaje na mnashindaje?
Tumeamka salama na tunashinda salama kabisa.
Mshukuru Mungu.
Unaendeleaje wewe?
Endelea vizuri huku kwetu mvua mwanangu.
Mvua nyingi.
Tangu usiku mpaka sasa hivi mvua.
Mvua inanyesha tu.
Mvua kabisa ya mvua.
Haya, mi naongea na wewe na kuna watu hapa nataka wakusikie kutokana na ushuhuda wa kijana wako alivyokuwa anakunywa pombe na kilichotokea baada ya kutumia dawa zetu.
Mai.
Hey, mai. Kikimae. Hebu tuhadithie kidogo.
Haya, naendelea kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana.
Ongea kwa sauti kidogo basi my dear dada mkubwa.
Nawasalimia kwa jina la Yesu.
Amina.
Yaani alikuwa anaiamkia saa 11, akienda kwa akirudi anarudia, akienda kwa akirudi anarudia, hadi hajai haonekani nyumbani, akienda kibaruani tena ni hapo hapo, haionekani hata. Ikawa ni mzunguko.
Mhm.
Ni huo huo mazoea yakawa ni hayo hayo, haonekani, hajirekebishi, maombi yanafanyika lakini anashindikana. Sasa kilivyosikia hicho huo ujumbe mkubwa huo, huyo aliyenisaidia labda yeye ndiye anasikia. Ikaja sasa hiyo issue mlionitumia hiyo, nikaiweka
Hiyo dawa ya kuacha pombe. Ile dawa ya kuacha pombe.
Eh. Ndio tukajaribu kumtafuta kumtafuta, Mungu akasimama akapatikana.
Ah, yani alikuwa ameshaondoka nyumbani kabisa, yani analewa kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Eh, yaani nakwambia hata kazini alikuwa anafanya, yani anaenda kazini. Toka kazini anapitia huko huko, haonekani nyumbani. Akija kama amerudia anarudia huko huko, akija kama amerudia anarudia huko huko. Yaani kitu anachokifanyia, kazi anayofanyia ni ya hiyo hiyo tu.
Pombe tu. Na alikuwa anakunywa pombe gani? Za kienyeji au pombe za chupa hizi za kawaida?
Za machupa na makaratasi.
Alikuwa anakunywa za mapakti na machupa.
Eh, yaani alikuwa anakunywa kila aina ambayo ni sasa ilivyotokea hicho kitu kilichofanya bidii nikaipata. Tukajaribu sasa, tukafanya bidii na Mungu akasimama, tukajaribu kutafuta hicho, maana mlisema tutafute hicho hicho anachotumia.
Ah, nilikwambia utafute ile ile pombe anayokunywa ndio hiyo hiyo mchanganyie.
Ndio tulifanya bidii tukaipata. Hiyo ipata sasa, tukamchanganyia kile cha unga unga kile. Akanywa. Alivyokunywa akasema kabla hajanywa anajidai kama kuna kitu kinamvuta kinamvuta ili aende huko kabla hajanywa.
Aende kwenye pombe tena baada ya kunywa.
Hiyo hiyo kabla hajanywa. Yaani dada yake akambembeleza akambembeleza kumdanganya danganya mpaka akakubali. Akamwambia na hicho unachokifuata hiki hapa nimeshakifahamu. Kwa hiyo sasa naomba ukibugie nitakubugia wewe nenda na huko unapoenda naenda na wewe. Amesema alikuwa anadanganya naenda kubugia aliyokuwa amekunywa.
Ah, yani dada yake alimbembeleza akamwambia kunywa hii alafu uende ukanywe tena unachotaka kwenda kunywa ujiendee.
Eh, akampa sasa akambugia. Alivyobugia chapo akamwambia haya twende tukalipie hiyo iliyokuwa umekunywa. Akaenda naye. Alivyoenda naye akamwacha njiani ile ya kutoroka ile akanywa kabla hawajafika wote, akanywa asionekane. Alivyofika hapo ile harufu iliyompata tu alianza kutapika hapo hapo na kuharisha hapo hapo. Kuharisha na kutapika mpaka usiku, ile kurudi nyumbani akakesha nje kuharisha na kutapika. Kesho yake akaamka akajifanya naenda kibaruani, akaenda. Yani alivyokuwa tangu hiyo siku mpaka leo akikutana na vijana wenzake, yani ile kampani
Yaani akikutana na vijana wenzake ambao wamekunywa pombe inakuwaje?
anatapika kiasi ambacho
Yaani akisikia tu harufu ya pombe anatapika.
na kuharisha.
Ehe.
Yani namshukuru Mungu, yani tangu hiyo siku alivyomaliza, yani ile ya kusema alitapika na kuharisha siku mbili, hajaenda tena huko wala hana hamu.
Da, Mungu ni mkubwa. Na ulikuwa unapata changamoto gani wakati anakunywa pombe? Kwa sababu kuna wengine wakinywa pombe wanataka kupiga mpaka wazazi wao.
Yewo, umeenda nilikuwa natukanwa, naambiwa kwanza wewe ndio sosi ya kufanya hivi, wewe ndio unajua kabisa hivi wewe.
Anakwambia
Alikuwa ananiambia mimi ndiye sosi ya kufanya
wewe ndio sababu ya yeye kulewa.
nilikuwa na yani, nilikuwa nakaa mbali, labda anipige au anifanyie kituko. Hamjali baba, hamjali, hajali hata watoto, hamjali hata mke wake. Nikifukuza mke wake kila siku, ondoka, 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 sitaki kuona, ondoka na watoto wako sijui. Yaani Mungu mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mungu mwema acheni aitwe Mungu.
Sasa hebu nikuulize, wewe uko sehemu gani?
Huko nyumbani
Yaani uko wapi? Uko Mamba, uko Mwika, uko wapi?
niko Msae Mwika, niko Mwika Msae.
Uko wapi? Uko Mwika. Mwika Msae. Na je, unaonaje vijana huko jinsi ambavyo wameharibika na pombe?
Yaani kweli ni Mungu tu anajua na ni Mungu tu anasema ya kusaidia wazazi wanapata shida, watoto wanapotea, vijana Sana hata na wamama wameshaasikia hizo.
Asante sana, simu yako inasikika kwa shida. Wacha nitaongea na wewe baadaye tena kidogo, nizungumze na watazamaji wangu hapa, nitakurudia. Ya mtazamaji, nadhani simu yake inasikika kwa shida, lakini ni mama ambaye alitutafuta na amekuwa akifuatilia mara kwa mara, kwa sababu tulikuwa bado hatujajua vizuri dawa ambayo itamsaidia mtu ambaye anakunywa pombe kupita kiasi aweze kuacha. Tulipokuwa tukiongea na huyu mama alikuwa analia machozi kabisa, akisema kwamba kijana wake ni mkubwa, ni kijana mwenye mke na watoto wawili, lakini amekuwa akimpiga, anapiga watoto, anapiga mke, anapiga wazazi, akishalewa ni vurugu mwanzo mwisho, na hakuna chochote ambacho alikuwa anafanya cha kusaidia familia. Kwa hiyo tulipomtumia dawa, akaitumia dawa siku ile ile ametumia ile dawa, ndio siku hiyo hiyo ameacha kunywa pombe. Na akaongea na mimi kwenye simu, akaniambia, mama mdogo, nakushukuru sana, nimeacha pombe na vijana wenzangu ambao wanalewa, kuna wazazi wao wanatamani waache, kwa hiyo naomba unitumie dawa ili niweze kuwapatia. Ameshawapatia vijana wenzie dawa zaidi ya watano na wameacha pombe na sasa wanafanya kazi. Okay, pombe sio dhambi. Kila mtu anakunywa pombe na anaweza kufanya kazi. Adhifu unakunywa pombe inakusaidia wewe unajicontrol kwamba ninywe kiasi fulani, kiniachie akili zangu kiasi na akili zangu nyingine zipumzike. Lakini unakunywa pombe ambayo inakupeleka unapoteza kila kitu. Unapoteza utu wako, unapoteza kazi yako, unakuwa hueleweki, kwa sababu ukishakuwa mlevi wa kupita kiasi hata kazi huwezi kufanya. Lakini pia mahusiano na jamii yanakuwa yanapotea, ule umaridadi wako unapotea. Kwa hiyo pombe ni nzuri, lakini acha kunywa kupita kiasi. Kule mkoani Kilimanjaro, Rombo, kuna shida kubwa sana. Kama wewe uko Dar es Salaam na una ndugu yako yuko kule Rombo, yuko Marangu, yuko Mwika, yuko Machame na amekuwa ni mlevi wa kupindukia, tupigie simu tuweze kumsaidia aweze kulea familia yake, uweze kumsaidia afanye biashara bila kupoteza mtaji, kwa sababu mtu akiwa mlevi sana hauwezi kumpa mtaji kwa sababu atapoteza. Kwa hiyo tuna dawa ya pombe ya kuacha pombe, tuna dawa ya kuacha mihadarati, sigara, bangi na kadhalika. Kwa hiyo usipate tabu, tupigie simu. Kama umempeleka sober house zaidi ya mara moja na anaendelea kutumia mihadarati, sasa mwambie Mungu imetosha. Kupitia mitishamba kuna dawa mtu anatumia na anaacha pombe, na anapoinywa ile dawa akikutana na mtu anayenuka pombe anatapika. Kwa hiyo kama mtu ameshakunywa pombe zimekuwa za kupita kiasi, ni bora akaacha kabisa. Halo Pati.
Halo.
Hey, ujambo baba?
Ujambo
Marahaba, mzima?
Ndio tu Mungu anasaidia.
Nimekupigia simu ulikuwa upokei bana. Nilikuwa nataka nijue unaendeleaje wewe.
Naendelea vizuri tu, Mungu anasaidia.
Afadhali. Nimeongea na mama kaniambia anamshukuru Mungu kila siku.
Sawa sawa.
Hivi sasa ngoja sasa nikuulize Pati, unihadithie kidogo. Si ndio siku ile nilikuwa niko barabarani hata nilikuwa siwezi kuongea na wewe vizuri. Sasa hivi ukiwa kama unatamani tena kunywa kidogo?
Hapana.
Kabisa Pati?
Sinywi, nimeacha tu kabisa mimi.
Ukifanyaje?
Niacha kabisa, mimi situmii kabisa, nimeacha.
Mungu ni mkubwa. Lakini kipindi kile ambacho ulikuwa unatumia ulikuwa unapata changamoto gani?
Unaona
Wakati unatumia kuna changamoto ulikuwa unaipata kwenye kuacha?
Unatumia nini dawa?
Wakati unatumia pombe ulikuwa unapata changamoto gani?
Zilikuwa nyingi, ugomvi kila saa, ni hata hela ambayo kufanya hata kibarua hela ifike nyumbani.
Hela ifiki nyumbani.
Hata mavunyaro watu walikuwa wameshaanza kunichukia chukia hata kwenye kazi.
Watu ambao walikuwa wanakupa kazi walikuwa wameshaanza kukuchukia.
Kwa sababu mnaenda mlevi mlevi nini. Watu ndio hivyo.
Unaenda muda wote umelewalewa.
Sasa hivi mimi naona kama tofauti kidogo.
Aisee, Mungu ni mkubwa. Unafanya kazi gani?
Mimi? Mimi kazi yangu ni tiling na plumbing.
Safi safi. Unakumbuka uliwahi kunifanyia kazi eh? Kwa hiyo kazi yako sasa hivi itakuwa ni nzuri zaidi, si ndio?
Ndio.
Kazi ambayo ya msingi, yaani tafuta tafuta na watu wengi.
Na mfano ukikutana na wale vijana ambao wanakuwa wamelewa, ile harufu yani ikikupitia unajisikiaje?
Nitakutana nao saa ngapi mimi tena wakati mimi sasa hivi ni nyumbani tu. Hata kama mkienda kibaruani na mtu ambaye amelewa, inakuwa ni kutafuta.
Kwa hiyo sasa hivi hufanyi kazi na mtu aliyelewa, anayekunywa pombe?
Na nafanya nao, lakini sasa hivi kuna mmoja hivi ambaye wawili hivi ambao wanataka waache kama mimi. Nimejitahidi kupunguza. Maanake nawagombeza mimi sitaki nisikia hata harufu nikiona.
Hautaki kusikia hata harufu ya pombe. Sasa Patrick, kipindi kile ulikuwaga unakunywa ulikuwa ni mkali mpaka mamako alikuwa analiaga machozi. Ulimwomba msamaha kweli mwanangu?
Kwa kweli nimeshaomba.
Umeshamuomba? Nakuombea sana Patrick, najua utafika mbali na hao vijana unaoendelea kuwasaidia, endelea kuwasaidia, lakini pale wale unaoona kwamba wanakunywa pombe na wazazi wao wanaumia kama ambavyo mamako alikuwa anaumia na babako, jaribu kuongea na wazazi wao waweze kuwapa pia dawa waache, warudi kwenye msingi kama wewe.
Sawa sawa.
Haya. Haya baba, hazina faida na yeye tena. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tumeongea mengi kuanzia mwanzo, nadhani tumekuwa na vipindi vya kutosha hapo. Sasa tuende tukafanye kazi. Simu yako moja inapata huduma kubwa kutoka kwetu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.